Habari zako mpenzi mtazamaji, asante kwa kujiunga nasi kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka kwenye mamlaka ya hewa hapa Uganda. Hali ya mvua mpaka ilipotimia saa 3 asubuhi leo, hii ndio baadhi ya vituo ambavyo visashisho hali ya mvua. Arua pamesheka 24.8, lakini Masindi pamesheka 10.5, Mbarara 9.6, lakini Masaka pamesheka 6 au 5.4. Hali imezereshwa na picha za anga yetu kuonyesha mawingu au hali ya kimawingu katika zaidi ya jamii ziliyopo nchini mwetu. Lakini ifikapo mwisho wa siku leo, hali imezereshwa na picha za anga yetu tuonyesha mawingu mazito katikati na pia katika nyanda za juu hadi mashariki na pia kiasi katika magharibi suheri kama inaonekanavyo kwenyewe. Ndio maana tumeona ulashaka leo kwa ujumla au kwa muda wote leo. Matukio hayo yamesababishwa na Saint Helena ambaye ameingia hewa ya Kongo kwa nchi, ndio maana mkana mvua ametukivulia hapo, na pia kuna nyushi iliyopo katika Mozambiki inayopokeza hewa nyevu hadi mashariki nchini mwetu, ndio maana kunapo mikaragazo kwa ujumla katika mashariki. Hali ya hewa kesho asubuhi hainatarajiwa kuwa na mawingu kiasi, mvua pamoja na vipindi vya jua katika katikati, magharibi na pia kwenye ukanda wa ziwa Victoria na pia katika Kotido kama inaonekanavyo kwenyewe. Lakini jamii salio hainatarajiwa kuwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua kwa udogo dogo. Lakini katika muda wa alasiri kesho hainatarajiwa kuwa na mikaragazo kwa ujumla nchini, lakini kiwango cha joto tatazama nyuzi 28 katika kwenye ukanda wa ziwa Victoria, mashariki tatazama nyuzi 29, lakini katika nyanda za juu tatazama nyuzi 30 kwenyewe. Lakini katika mji wa Kabale kiwango cha joto tatazama nyuzi 25 kama inaonekanavyo kwenyewe. Kwa haya ni maalum kwenye safiri kwenye mito tofauti, na tunahusishwa na hali ya hewa kwa kwamba katika Lagos, Johannesburg, Nairobi hainatarajiwa kuwa na mvua za ngurumo pamoja na radi, na kiwango cha joto tatazama nyuzi 22 katika Johannesburg. Katika Nairobi kiwango cha joto tatazama nyuzi 25. Ilapo Cairo hainatarajiwa kuwa na vipindi vya jua kali na kiwango cha joto tatazama nyuzi 25 kama inaonekanavyo kwenye kwa shio Ulaya. Chukua tahadhari ikiwa kwamba katika Moscow hainatarajiwa kuwa na barafu na kiwango cha joto tatazama chini ya sifuri mara moja. Lakini katika Dubai hainatarajiwa kuwa na vipindi vya jua kali na kiwango cha joto tatazama nyuzi 30 kwenyewe. New Delhi vile vile na kiwango cha joto tatazama nyuzi 29. Lakini katika London mawingu yatakivulia huku, lakini Rome mvua za ngurumo pamoja na radi na kiwango cha joto tatazama nyuzi 20 kwenyewe. Kwa ushio Ulaya au Amerika Kaskazini hali inatarajiwa kuwa na vipindi vya jua kali katika Los Angeles kama inaonekanavyo kwenyewe na kiwango cha joto tatazama nyuzi 23 kwenyewe. Lakini katika Mexico mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua kwa udogo dogo na kiwango cha joto tatazama nyuzi 20 kwenyewe. Zaidi hayo tumekuelezea, unaweza ukajiunga nasi kwenye Atosho kupitia kwenye mtandao au namba zifuatazo zimevyotangazwa pale. Asante kwa usikilivu wako na tunakutakia uangalizi mzuri kwa kipindi kinakufuata hapo kesho tena. Asante, usiku mwema.